Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi Take the Bullet, yani chukua risasi. Katika sehemu ya kwanza, kama nakumbuka, tuliishia wakati vijana watatu wa BW Bullet, yani Black and White Bullet, ambapo katika kundi hilo kulikuwa na wazungu wawili na Mwafrika mmoja, walikuwa wanatoka katika kambi ya waasi huko nchini Libya kwa ajili ya kwenda kumkomboa msemaji na mwanahabari wa ikulu ya Marekani mara baada ya kifo cha rais wa nchi hiyo Bwana Muammar Gaddafi. Wakiwa wanaelekea huko walikuwa wanajikumbusha tu namna ambavyo kundi la BW Bullet lilivyokuwa limeanza, lakini mwisho wa siku wanaume walianza kushuka kutumia kamba, na kila mmoja alikuwa akining'inia kwenye kamba yake mpaka walipofika chini kabisa, na Jimmy alitoa ishara kwa kuwasha taa ya blue ambayo ilikuwa iko mkononi na chopa ikaondoka zake. Wakati chopa ikiwa inaondoka huko nyuma, kila mwanajeshi alionekana kuseti saa yake ili kusudi wasiende nje ya muda, maana walikuwa wamepewa muda maalumu wawe wameshamaliza misheni yao na ndege kuwaijia. Sasa wewe leta uswahili wako hapa, mtu akisema saa 2 asubuhi wewe ndo saa 4, utajikuta ushaachwa na maadui zako. Kama wanakufuatilia basi watakukamata na kukuua ukiwa hata uamini. Basi kilichoendelea, ungana nami katika sehemu hapa ya pili. Mtunzi wa simulizi hii ni Mrs. Director, Mrs. D. Umeona bwana, lakini mwandishi wa simulizi ni Bwana Amani Kigoe. Msimuliaji wako ni mimi Director ON mwenyewe kutokea studio hizi za Simulizi Mix ambayo inamilikiwa na kampuni ya SMX Group. Tunaendelea na sehemu ya pili. Kumbuka kwamba unaipata mpaka mwisho sasa hivi ndani ya SMX app, lakini kama unatumia iPhone tucheck kupitia 0677062012 kujipatia simulizi mpaka mwisho sasa hivi. Tunaendelea na sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Wanaume walianza kuonekana wakitambaa kwenye vichaka huku wakiwa wako makini sana, na mbele yao walianza kuona ule msitu wa kuoteshwa na binadamu. Iliwabidi watulie tu kwa muda kwenye kichaka kimoja, kisha wakaanza kujadili, huku Cliff akionekanika kutazama mandhari kutumia darubini. Inavyoonekana wamejidhatiti sana hawa, alisikia Cliff. Kwa nini? Jimmy aliuliza. Yaani wameweka walinzi kila kona na hakuna njia nyingine ya kuweza kupita zaidi ya moja tu. Nipe hapa. Jimmy alizungumza huku akiwa ananyosha mkono kwa Cliff kusudi kwamba apewe darubini. Taratibu Cliff alimpatia Jimmy darubini na kutulia akinywa maji na kuisha pumzi. Ikumbuke kwamba ilikuwa ni jioni na jua lilikuwa linaelekea kuzama. Jimmy aliendelea tu kukagua ile kambi taratibu kabisa huku akiwa anayasoma yale mazingira na wenzake wakiwa wanaendelea tu kuzungumza mawili matatu. Nikimaliza hii mission nataka kwenda kula bata tu Miami, maana mpenzi wangu anapenda sana kule yani. Cliff alizungumza huku akiwa na tabasamu na macho yakiwa hapo kwenye msitu ambao ulikuwa uko mbele yao. Sehemu zote nzuri za kuvutia. Je, ameona Miami tu? Hatakuwa na matatizo tu ya mpenzi wako. Amiri alimjibu mwenzake kwa kitabasamu. Check out. Alisikika Cliff akiwa anazungumza huku akiwa anawataka wenzake waache kuzungumza na kulala chini. Haraka sana Jimmy na mwenzake walilala chini huku akiwa anasikiliza kwamba wapate kujua ni nani aliyekuwa anapita karibu yao. Ili wametulia tu, wakaonekana jamaa wanaishi kwenye ile kambi wakiwa wanakatisha huku wakiwa wameongoza baadhi tu ya raia wakiwa wamebeba mizigo sambamba na vyakula kupeleka kwenye ile kambi. Walikuwa na wanajeshi walikuwa wamevalia sare za jeshi la Libya, na hawa waliamua kuja kujificha huku baada ya rais wao kuuawa. Wanakwenda kwenye kambi yao. Jimmy aliwaelekeza wenzake. Embu tunafanyaje hapa? Lazima tujichanganye nao tu. Kivipi? Amiri aliuliza. Cliff na wewe mnatakiwa kupata sare zao, mnaingia ndani ya kambi, alafu na mimi nakuwa nawafuata kwa nyuma. Cliff na Amili walitazamana na kujiuliza kichwani, lakini baada ya muda akaonekana wakinyanyuka na kuanza kutembea na vichaka pembeni tu ya wale watu ambao walikuwa wanaelekea kwenye kambi ile ya jamaa waliojificha msituni. Kwa makini kwa upande wako Alizungumza huku akiwa anaachana na Cliff na kila mmoja akienda upande wake. Cliff alikwenda kulia na Amiri alikwenda kushoto, kisha wakaanza kuwafuatilia tu kwa kila hatua waliokuwa wanaipiga, ili mradi kwamba wapate fursa ya kuweza kujipachika miongoni mwao. Kwa bahati mbaya au nzuri, raia mmoja aliyekuwa amebebeshwa gunia aliwaona akina Cliff na ndipo alipojifanya kwamba amejikwaa na kuanguka na hilo gunia. Unaanguka vipi wewe? Hapa sehemu tambarare kabisa kama hii? Alisika mwanajeshi mmoja wa Libya akiwa anazungumza kwa kufoka huku akimsogelea yule jamaa ambaye alikuwa ameanguka na gunia lake. Sasa kosa walilokuwa wamelifanya watu ni kwamba wakati wanajeshi watatu wamesimama wakimtizama jamaa ambaye alikuwa ameanguka na gunia lile, Wengine wakawa wanaendelea kutembea kuelekea kambini na kujikuta wakiwaacha wenzao kama hatua 10 hivi, na kwa kuwa kulikuwa na vichaka vingi tu kule msituni walishindwa kabisa kuwaona kwa nyuma. Pale pale Krifu na mwenzake walianza kuwashambulia kama mbwa mwitu, maana walianza kuona tu mwenzako mmoja amekitwa kisu cha kifua, na ile wanashangaa shangaa mara wakaona mtu yuko juu hewani akitua na kitako cha bunduki, kisha akafyatua teke ambalo lilikwenda kumchapa jamaa mmoja shingoni na kumrusha kuelekea kwenye mti. Lakini hajatua vizuri, maumivu hayajapoa, akajikuta akiwa anakitwa kisu cha kolomeo na Amiri na kupoteza maisha pale pale. Akabaki mmoja ambaye alikuwa anajifanya kama ni mbishi, lakini alijikuta akiwa na banwa kisawasawa na kabali ya hatari kweli kweli, akawa anafurukuta bila hata msaada. Mwisho wa jamaa alikata roho na akamtupa chini, huku akienda kumnyanyua yule raia ambaye alikuwa amekaa kitako tu akiwa anashangaa jamaa walivyokuwa na wanatoa mkongondo tu kwa wale maadui zao. Tunahitaji msaada wako, alisikika Amiri akizungumza kwa Kiarabu tu kumweleza yule raia wa Libya. Msaada gani? Akiwa anatetemeka, maana alimuona Krifu akifuta kisu chake damu baada tu ya kumkita mtu kifuani. Usijali, hatuna shida na wewe. Sisi tuna shida na waliowateka na kuwafanya kuwa watumwa wao msituni. Sawa, nimekuelewa. Jamaa alikubali huku akiwa ananyanyua gunia lake. Wakati jamaa anahangaika kujitwisha gunia lake, huku nako wakina Krifu walikuwa wamechukua zile sare za wale wanajeshi wa Libya na kuzivaa za kwao, wakiwa wameziweka kwenye kichaka kimoja hivi ili watakapomaliza kazi basi waweze kuzirudia. Hapa tayari tunaweza kwenda, Amiri alimueleza yule mwenyeji wao. Safari ya kuelekea kwenye ngome ya maadui zao ilianza, na walipofika mbele zaidi waliwakuta wenzao wakiwa wanasubiria tu, na kwa bahati nzuri walipowaona wanakuja ndo wenzao waliungana na safari ikaendelea, huku wakiwa wako kimya tu wakiwasikiliza wanachokizungumza. Kwa bahati nzuri Amiri alikuwa anaelewa walichokuwa anakizungumza wale jamaa wengine, na hiyo yote ni kwa sababu yeye alikuwa anakijua Kiarabu na alikuwa yuko vizuri kabisa kwenye kuzungumza. Hatimaye alifanikiwa kufika getini, wakaruhusiwa kupita, huku ulinzi ukionekanika ni mkali kweli pale getini. Lakini walipoanza kupiga hatua, mara mlinzi mmoja aliwasimamisha watu wote na kwenda kuzungumza nao. Mliondoka hapa mkiwa na jeshi takriban 10 na sasa hivi mnarejea mkiwa mko 9 tu. Mmoja amemwacha wapi? Mlinzi aliuliza huku akiwa amesimama karibu na Amiri. Kikubwa ambacho kilikuwa kinawasaidia watu ni kwamba walikuwa wamevaa nguo za kijeshi, lakini juu ya kichwa walikuwa wamevaa vile vitambaa walivyokuwa wanapenda sana kuvaa Waislamu na kufunga kama kilemba hivi. Mmoja amemwacha wapi? Ilibidi jamaa aulize kwa hasira huku akiwa anamkunja Amiri. Amiri hakuwa na jibu cha zaidi, alikuwa amepeleka tu mkono wake kwenye silaha yake, kama kutakuwa na vurumai yoyote basi alianzishe na mambo yawe mengi haraka haraka. Lakini hata kabla hajaweza kujibu akaonekana kama mwanajeshi wa Libya akija huku akiwa anakimbia, lakini Amiri alipomtazama kwa umakini akaja kugundua kwamba alikuwa ni Jimmy. Jimmy alifanikiwa kuchukua mavazi ya yule adui yao mmoja waliokuwa wamemuua kina Krifu, kisha kayavaa na kuwafuatilia kwa nyuma tu na kufika kwenye kambi. Nadhani hapo anakuja, alikuwa anajisaidia tu kwa nyuma. Amiri alijibu Kiarabu. Mna bahati sana. Na kwa nini ulikuwa unachelewa kujibu? Abdulazizi, hebu wacha akapumzike bwana, ametoka kufanya kazi kubwa huko. Alisikia jamaa mmoja ambaye alikuwa anazungumza huku akiwa amekaa kwenye nyumba moja hivi ambayo ilijengwa kama gorofa fulani hivi. Siku nyingine usije kurudia tena kunikalia kimya mimi. Jamaa alizungumza huku akiwa anamwachia Amiri na Jimmy akawa anapita huku akiwa anakimbia na kwenda kusimama pembeni ya Krifu. Asalamu alaykum. Amiri alimsalimia huku akiweka silaha yake vizuri begani kwake. Alaykum salam Sheikh. Alisikika mwanajeshi mmoja wa Libya akiitikia huku akiwa anaendelea tu kunywa kahawa. Wanaume walifanikiwa kwenda hadi ndani zaidi na wakapata kufahamu wapi walipokuwa wanatakiwa kwenda, maana waliona kabisa kwamba wenzao wakiongozana kwenda kwenye mjengo mmoja hivi mkubwa ambapo ndani kulikuwa kuna wenzao wengine. Kashesha ikaja kila mwanajeshi wa Libya anapokuwa anafika kwenye huo mjengo ambao ulikuwa ni kama bweni lao, walikuwa wanavua nguo zao ili wakaoge, lakini wakina Krifu wakaonekanika wakikaa bila hata kuvua nguo zao na kupelekea wale wanajeshi wa Libya wapate mashaka na kuanza kuwatazama kwa makini sana. Mbona hamtaki kwenda kuoga? Alisikika jamaa mmoja akimuuliza Krifu huku akiwa amesimama mbele yake. Bado tunahitaji kupumzika zaidi. Amiri aliwahi kujibu tu baada ya kujua kwamba Krifu hajui Kiarabu. Sijakuuliza wewe. Ni miongoni mwetu lakini tulikuwa tumepumzika tu hapa. Sheria humu ndani huruhusiwi kupumzika kama hujaenda kuoga, ina maana kwamba tayari umeshasahau marai. Tunaenda. Amiri alijibu huku akiwa anawatazama wenzake na kuwapa ishara ya kunyanyuka.
Waliponyanyuka wakataka kuongoza kwenda mahali ambapo ndipo watu walipokuwa wanatumia kuogea. Mnaenda na nguo zenu? Mnatakiwa kuvua nguo hapa. Dini yetu inatuambia kwamba hatutakiwi kukaa uchi mbele za watu. Amili alikuwa anajibu na kuwafanya wenzake wawe na wasiwasi. Leo hii ndio mnajua masuala ya dini hapa. Rudini hapa, rudini hapa mvue. Abdulaziz, hebu acha wenzako wapumue. Hebu nenda tu basi kafanye kazi yako kule. Alisikika tena ule jamaa wa mwanzo kabisa akizungumza huku akiwa anaingia kwenye lile bweni. Leo hata kama mkitaka kulala bila kuoga ni sawa tu, maana mmenifanyia kazi kubwa sana. Jamaa alizungumza huku akiwa anampiga piga Amiri mgongoni. Shukrani. Sasa hapa Wamarekani leo hii watakwenda kujuta kwa nini hawataki kufanya tunachokitaka kwa kumchinja tu hadharani msemaji wao tu wa ikulu hapa. Jamaa alizungumza huku akiwa anacheka. Kirifu na Jimmy na Amiri walijikuta wakiwa wanatazamana tu na kubaki wakipeana ishara ya kwamba wanataka kufanya jambo hata kabla hata huyo mtu anataka kumkomboa hajafanywa kitendo hicho cha kinyama. Hebu tuende huko mara moja. Alisikika yule jamaa ambaye alionekanika kama ndiye mkuu wa ile kambi akiwaelekeza wakina Kirifu wamfuate anakokwenda. Walitoka moja kwa moja hadi kwenye nyumba ambayo alikuwa amefungiwa msemaji wa ikulu wa Marekani na kuingia huku akiwa anacheka. Wakaonekanika wakina Kirifu wakiwa wanatazama na kisha kumtazama yule mwanadada ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Angel. Alikuwa amechafuka mwili mzima kwa damu na vidonda vilivyokuwa vimetokana na kipigo sambamba na mateso ambayo alikuwa anapewa na wanajeshi wa Libya. Leo ndio ile siku yako ya kuiacha dunia. Kila siku nilikuwa nakwambia serikali yako haina mpango na wewe, na ndio maana mpaka leo hii hawataki kabisa kufanya mazungumzo na sisi na hawataki kabisa kutuma watu wa kuja kukuchukua. Jamaa alizungumza huku akiwa anafungua kamba na kumtaka Kirifu na Amiri wambebe na kwa kumkokota tu kwenda naye nje. Baada ya kufanya hivyo, walianza safari ya kuelekea nje huko Jimmy akiwa ametangulia mbele na nyuma akiwa anafuatwa na jamaa mwenye kambi, na nyuma yao kabisa wakiwa wanafuatwa na Kirifu sambamba na Amiri wakiwa wanamkokota Angel. Usijali, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuondoka na wewe. Alisikia Kirifu akizungumza huku akiwa anamuonesha bendera ya Marekani ambayo alikuwa ameishika mkononi kisha akarudisha kwenye mfuko wa combat ambao alikuwa amevaa. Angel alijikuta anapata nguvu na kuwatazama kwa umakini wa kina Kirifu na kuamua kutulia tu ili apate kuokolewa, maana hata mateso ya ile kambi alikuwa ameshamchosha kabisa. Moja kwa moja jamaa aliwaongoza mpaka kwenye chumba maalum ambacho kilikuwa na kamera na maiki, huku akiwemo baadhi ya wanajeshi wa Libya wakiwa wameshika silaha zao. Wako sita. Alisikika Jimmy akiwaeleza wenzake kutumia kifaa maalum huku akiwa anazungumza kwa sauti ya chini sana. Copy. Kirifu aliitikia huku akiwa anaingia na Angel sambamba na Amiri. Mwekeni pale. Jamaa alielekeza kwa maneno tu huku mkono ambao ulikuwa unaonesha kwenye kiti hicho kilichokuwa kipo mbele ya kamera hiyo. Taratibu Kirifu na Amiri waliamua kumpeleka Angel pale walipokuwa wameelekezwa na kutulia pembeni huku akiambiwa kwamba wafunike sura zao vyema na vile vitambaa. Hakuna ambaye alitaka kubisha, iliwabidi tu wafanye hivyo, lakini walifanya kwa uangalifu mkubwa sana wasije wakajulikana kwa kuonekanika sura zao. Walipomaliza wakasema pembeni ya Angel, Kirifu kulia na Amiri kushoto, na kila mmoja akiwa ameshika silaha yake. Jamaa akaenda kusimama mbele ya kamera kisha akaanza kuzungumza huku akijiamini kupita kiasi, maana alijua siku hiyo anakwenda kuwamaliza Wamarekani kwa kuwatia maumivu. Nadhani muda tulikubaliana umeshapita na bado hamjatekeleza tu na hamjafanya kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Waachieni watu wetu na muondoe majeshi yenu katika ardhi ya Libya. Sasa leo tunakwenda kutekeleza kile ambacho tulichokuwa tumewaeleza, endapo kama mtashindwa kufanya tulichokuwa tumewaeleza sisi. Jamaa alizungumza huku akiwa anachukua simu moja iliyokuwa linang'aa kweli kweli mezani na mbele kulikuwa na kamera. Tunakwenda kutawanyisha shingo ya msemaji wenu wa ikulu na mwili wake. Sasa ni kazi kwenu kufanya tunachotaka ama mtaendelea tu kukaidi? Maana baada ya huyu kuna Wamarekani wengine ambao watafuata, na ninawaahidi jambo moja tu. Balozi wenu aliyeko nchini Somalia, kuna watu wetu ambao tumemtuma kule, sidhani kama atatoka akiwa salama. Jamaa alipomaliza kuzungumza akamgeukia Angel ambaye alikuwa anatetemeka tu akitazama lile panga ambalo lilikuwa liko mkononi mwa yule gaidi. Hello, hebu ngoja kwanza. Alisikika jamaa ambaye ndiye alikuwa ni cameraman kwenye kile chumba na huku akiwa anaitazama video ambayo alikuwa anaichukua muda sio mrefu. Kuna nini? Jamaa aliuliza kwa mshangao huku akiwa na panga lake mkononi. Kuna kitu hapa najiona kabisa kwamba hakitakiwi kuonekana. Huku akiwa anatazama kwa umakini video na kujikuta akiona bendera ya Marekani kwenye kifua cha Cliff. Ah, kumbe bwana, wakati Cliff akiwa anajifunika vizuri kitambaa kichwani, akajikuta akiwa anakosea na kuliachia lile begi lake lenye bendera ya Marekani iko wazi.
Kimbembe sasa ikaanzia humo ndani. Kila mmoja sasa akawa anataka kuokoa nafsi yake. Amiri akaona ni kama utani alichokifanya. Alianza na yule yule mkuu wa kambi yao aliyekuwa ameshika sime. Alimkita kisu cha mgongo na ile anataka kugeuka akajikuta akipokea kisu cha shingo na kwenda chini. Sasa wakati huu Amiri alikuwa anamshughulikia huyo jamaa huku nako wakina Krifu wakiwa wameshalianzisha na kuanza na wale jamaa wengine ambao walikuwa wamesimama nyuma ya kamera wakifuatilia kinachoendelea. Sasa humo ndani kukawa ni kizaazaa tu ndani ya balaa kama ule wimbo ambao uliwahi kuimbwa na gwiji wa hip hop nchini Tanzania anayefahamika kwa jina Jose Mtambo, mzee wa Kigamboni. Wanaume walikuwa wanawaniana kimya kimya bila hata milio ya risasi, na walifanikiwa kuweza kuwapunguza watu wote mle ndani na kuanza harakati za kumfungua bibi Angel. Thank you. Angel alishukuru akiwa anachukua silaha kutoka kwa maiti iliyokuwa imelala pale chini na kuikoki. Unaambiwa kwa Marekani bwana, kila mfanyakazi anayefanya kazi Ikulu basi ujue lazima tu awe na ujuzi wa kijeshi, na hata huyo Angel na yeye pia alikuwa ni ofisa wa jeshi la Marekani, na ndio maana serikali ya Marekani iliamua kutuma tu makomando kwenda kumuokoa tu mikononi mwa hao watu wabaya. Kila mmoja nadhani kabisa kwamba yuko tayari kabisa kwa timbwili lililopo mbele yetu, si ndio? Jimmy aliuliza. Ya, tuko sawa kabisa na tuko tayari. Wote watatu waliobakia walijibu kwa pamoja. Walianza kutoka nje huku wakiwa wako makini, lakini kwa bahati mbaya walijikuta wakiwa wanashtukiwa tu na walinzi ambao walikuwa wako zamu kwa usiku huo na kulianzisha balaa jingine kabisa. Kilichofanywa jamaa hao washituke ni baada tu ya kuwaona akina Krifu akitoka na yule mtu ambaye ndiye aliyetakiwa kwenda kuchinjwa kwa usiku ule. Na mbaya zaidi, alionekana Amiri ana damu mikononi na kwenye gwanda lake tu mahali alipokuwa amechomeka kile kisu chake. Wanaume hata hawakutaka kuuliza mara mbili mbili. Walichokifanya ilikuwa ni kuanzisha tu kumimina risasi na kuwafanya wakina Jimmy kutawanyika, na kila mmoja alikimbilia mahala pake. Hapo ikawa ni umshambulie nani, akishambulia huku huku nako kwingine analiamsha. Haya bwana, walikuwa wanazungumzia risasi wakina Jimmy, utasema kama vile alikuwa anagawa pipi za mwaka mpya kwa watoto wa mtaani kwao. Ni baada ya kusikia milio ya risasi, sasa kambi nzima ikaamka na kelele zikaanza kusikika kila kona ya kambi na kuwafanya wakina Krifu wajue kwamba sasa kumekucha, japo usiku ulikuwa umeingia muda sio mrefu. Amiri, cheza na wale ambao wako kule juu. Jimmy alimpa maelekezo Amiri. Sawa mkuu. Krifu, safisha njia. Angel, cover me. Jimmy alitoa tena maelekezo kwa kina Krifu pia. Yes sir. Krifu na Angel waliitikia huku akiwa anatekeleza kilicho kimesemwa. Amiri alianza kucheza na jamaa ambao walikuwa wamekaa kwenye mnara mmoja hivi mrefu wa ulinzi, wakionekana kumimina risasi haswa. Utasema kama vile walikuwa wameahidiwa pepo kwa kile kitendo tu. Amiri na yeye kwa sababu alikuwa ni mnyama pindi anapokuwa ameshika silaha, basi wakawa jamaa wamekutana na simba jike lenye njaa, na hapo hapo mwanae alikuwa amepotea msituni. Usiulize, pindi unapokutana na simba mwenye hizo sifa unaweza kabisa ukafa hata kabla hajakushambulia. Basi Amiri alitetea chini kwa chini huku akishika tu kamba ya hema moja hivi ambayo ilikuwa iko karibu yake tu, na wakati huo jamaa walikuwa wako juu ya kule kabisa mnara wakiendelea tu kumimina risasi kwa fujo, walimlenga yeye. Ilikuwa ni kama kutupa mishale polini ama gizani, maana hakuna hata risasi moja ambayo ilimpata Amiri. Na ndo kwanza alikuwa anaendelea kufanya yake kwa kutumia ile kamba ambayo alikuwa anaseleka nayo tu na kulifanya lile hema ambalo lilikuwa pembeni yake likifumuka na kuwafanya maadui ambao wamejificha ndani yake wawe wazi kabisa na zile risasi zilizokuwa zikitumwa na wenzao ziwapate barabara. Baada ya kutokea hilo tukio, ndipo akaonekanika Amiri akijitokeza chini ya ule mnara na kuchukua panga moja ambalo lilikuwa liko chini pembeni, kisha akaanza kucheza na nguzo za mbao kabisa za ule mnara. Jamaa huko juu wakaanza kupata wasiwasi, maana walijua kabisa kitakachofuata ilikuwa ni kuanguka tu chini, na kama ikianguka kwenda chini basi hawezi kutoka mtu salama. Sasa ikawabidi jamaa waanze kumtafuta kwa kushambulia risasi tu, ila kwa bahati mbaya jamaa alikuwa amekaa kwa chini kabisa na hakuweza kabisa kumuona. Na wakati jamaa akiwa anahangaika kuweza kumlenga Amiri, na huko nako Jimmy akawa amempa nafasi ya kuweza kuwashambulia. Ilikuwa ni kama kula ugali kwa mlenda na ukawa unateleza tu kwenye koo. Jamaa walitunukia huko huko juu ya mnara na kujikuta wakiwa wanaanguka mmoja mmoja kutoka juu kwenda chini, na hapo hapo Mnara ukaanza kuyumba yumba, huku chini tayari Amiri alikuwa ameshatengua nguzo kama mbili hivi. Bwana we, hata sekunde haikuisha mnara ukaanza kujibu na ikaenda chini jumla jumla. Bwana, sasa wanaume wakawa wamepiga ndege saba kwa jiwe moja, maana ule mnara ulikuwa kwenye kizuizi kimoja hivi ambacho walikuwepo jamaa wamejificha wakimwaga risasi. Nani anadhani kwamba alitamani kukaa ama kubaki kwenye kile kizuizi? Kila mmoja ikionekanika kukimbia ili kuweza kukwepa asije kubomokewa na ule mnara. Waliobahatika kuchomoka kwenye ule mnara walijikuta wakitandikwa risasi na Cliff ambaye alikuwa yuko makini kabisa kuendelea kusafisha njia getini ili wenzake watakapochomoka huko wapite bila wasiwasi. Waliobaki kwenye kizuizi basi mnara uliwaponda na kuwapasua vichwa vyao, na huku risasi nazo kutoka kwa Amiri zikiwasindikiza safari yao ya kifo. Unaambiwa watu watatu ambao walikuwa wameliamsha, unaweza ukasema ni kikosi kizima cha Marekani kilikuwa kimevamia kwenye hilo eneo. Huku wangu uko safi kabisa. Amiri aliwapa taarifa wenzake huku akiwa anaweka risasi kwenye magazini yake. Nenda upande wa pili kwa Cliff. Jimmy alitoa amri tena huku akiendelea tu kuzimimina risasi na nyuma yake akifuatwa na Angel ambaye hata yeye hakuwa amepoa, maana alikuwa anawaangusha mmoja mmoja. Kila aliyekuwa anatoka kwenye maficho yake alikuwa anakutana na risasi za makomando wa Kimarekani ambao walikuwa wameshachafukwa na roho. Wao walikuwa wakiona damu kama vile mtoto ameona pipi, tofi, ama waalikwa wanakuwa wameona muda wa msosi kwenye sherehe. Kwao ilikuwa ni sherehe kubwa sana wanapokuwa na damu zinazotokana na watu wakilia kwa kutokwa na roho zao. Nani unadhani kwamba anaweza kupona mara tu baada ya Jimmy kuanza kuchomeka makombola kwenye silaha yake, kisha akawa anatuma tu kwenye mahema tu ya majumba ya ile kambi kuhakikisha kwamba hakuna anayetakiwa kutoka salama kwenye ile kambi zaidi yao wao tu. Makombola yakawa yanajibu kwa kutoa mlio wa kishindo sambamba na moshi ambao ulichanganyikana na moto, huku mwanga mkali ukionekanika kumulika hali ya kuwa ilikuwa ni usiku sana. Kimbia, nenda upande wa Cliff kule. Jimmy alimpa maelekezo Angel. Angel hakutaka hata kuchelewa, maana aliona kabisa kifo kilikuwa kipo karibu yake, lakini jamaa wakaja kumuokoa. Hakuna kulaza damu wala kulaza ubongo. Wanakuambia Waswahili, ukibebwa basi nawe bebeka, na ndio msemo ambao alikuwa anautumia bibie Angel baada ya kuambiwa kwamba akimbili alikuwepo Cliff. Haraka Amiri akamwahi na kumlinda baada ya kuona kwamba jamaa wanamshambulia kwa risasi. Angel hakutaka hata kusema nao sana. Alichokifanya yeye ni kuchomoa tu bomu la kurusha kwa mkono, kisha akalingata pini yake na kuichomoa, akawarushia jamaa zake ili wapate kuzungumza nalo. Kilichofuata hapo, walionekanika watu wakifumuliwa na kurushwa kama mita 10 kutoka walipokuwa wamekaa. Wahi upande ule aliko Cliff, alizungumza Amiri huku akiwa anamsaidia Angel kunyanyuka, maana alikuwa amelala chini baada ya kuona risasi zinazidi kabisa kumwandama. Angel alinyanyuka huku akiwa amekamatilia silaha yake na kwa umakini mkubwa alifika karibu na Cliff na kumwona jamaa akiwa anatega mabomu na akiwa yuko makini sana bila hata kuzungumza. Unataka kufanya nini? Angel alizungumza kwa mshangaa. Kusambaratisha kambi nzima. Kuna watu wengine wapo hapa hawana hatia, uone kama mnawapa adhabu sio kwa yao. Kwa hiyo unataka tufanye nini? Waondolee kwanza hao watu ndipo mfanye hayo mambo. Hayo maamuzi yako yako nje ya uwezo wangu. Wakati Angel na Cliff wakibishana, akawa amefika Amiri huku akiwa na hema na kumuuliza Cliff, vipi, kuna kitu hakiko sawa? Ndio, Angel akadakia. Nini? Kuna leo anashikiliwa hapa. Sasa tukisema kwamba tuilipue hii kambi nzima tutawaua tu wakati watu wasiokuwa na hatia kabisa. Okay sawa, wako upande gani? Amiri aliuliza. Tena nikupeleke. Huku akiwa anaongoza njia na kumfanya Amiri amfuate, ambapo Cliff alikuwa anasikitika tu. Baada ya muda kidogo akawa anaonekanika Jimmy kufika alikokuwa amesimama Cliff na kujikuta akishangaa, maana alimkuta yuko peke yake. Wako wapi hawa? Wamekwenda kuwafungulia mateka wengine. Wa nini sasa na wakati tumebakiza tu muda mchache hapa? Nimewauliza. Hawako serious kabisa yani. Jimmy aliongea kwa akiwa amechukia usoni. Muda kidogo akaonekanika Angel na Amiri wakiongozana na baadhi ya watu ambao walikuwa wameshikiliwa kama mateka kwenye ile kambi. Walipofika mbele ya kina Cliff walisimama, na Cliff alipotaka kuzungumza kitu alijikuta kuunganisha macho na raia mmoja ambaye alikuwa amewasaidia wakati wakiwa wanaingia kwenye ile kambi. Okay, tunataka kuondoka muda huu. Cliff aliongea huku akiwa anamtazama Jimmy usoni na kumpa ishara ya kukausha. Jimmy aliamua kulianzisha kwa kiongoza watu wote kuelekea porini ili kusudi wawahi chopa ambalo ilikuwa imepangwa kuja kuwachukua kwenye eneo husika walilokubaliana.
Walitembea usiku kwa usiku na walipofika eneo moja walisimama, na wale raia waliokuwa wameokolewa waliagana nao, kisha wakaelekea njia ya kwenda kwenye mji wao ambao walikuwa wakiishi huko. Jimmy na wenzake waliamua kuendelea na safari tu na kwenda kwenye main point ili wasubiri chopa, na ili wanafika tu kwenye hilo eneo waliona chopa ikiwasili ndani ya muda husika. On time. Jimmy alizungumza huku akiwa anatazama saa yake. Yes, Ameli na Krifu walijikuta nao wakiitikia wakitazama saa zao. Ile chopa tu wakati inasogea eneo husika huko nako kwenye saa walizokuwa wamezivaa, makomando zilianza kutoa mlio ya kwamba muda waliokuwa wamepanga kukutana hapo ulikuwa umewadia. Zilianza kushushwa kamba za ngazi na wa kwanza kupanda alikuwa ni mwanadada Angel, huku akifuata Cliff na silaha yake. Wakati huo Jimmy alionekanika kumalizia kuvaa gwanda yao tu ya Kimarekani baada ya kubadilisha zile za wale wanajeshi wa Libya. Baada ya dakika 3 tu wakaonekanika wote wameshaingia ndani ya chopa, na walipotazama kwa umakini huko msituni kwenye njia ya kuelekea kwenye kile kijiji cha wale raia waliokuwa wamekaa kwenye ile kambi, zilionekanika gari nyingi huku risasi zikimiminika hewani kuwahi eneo walilokuwa wanadandia chopa wakina Jimmy. Ah, wameshachelewa hao. Jimmy alizungumza huku akiwa anatabasamu na kumtazama Angel ambaye alikuwa anawatazama kwa hasira sana wale maadui waliokuwa wanawahi. Wanaume wakawa wamemaliza misheni yao ya kumwokoa Angel na wakawa wanarudi naye kwenye kambi ya Marekani nchini Libya kwenye jiji la Tripoli, tayari kwa safari ya kurudi nchini Marekani, ama wenyewe wanakuita USA, yani United States of America. Usiku huo huo wanaume walikuwa pipa kurudi nchini Marekani wakiwa na mtu wao waliokuwa wameagizwa kwenda kumkomboa mikononi mwa watu wabaya. Kwanza kila mmoja alikuwa kwenye furaha tangu waungane na kuwa kundi moja, hawakuwahi kabisa kufeli kwenye kila mission ambayo alikuwa amepewa. Au ndio makomando watatu walikuwa wanajiita BW Bullet, yani Black and White Bullet, na walikuwa hawanaga shughuli ndogo wao. Walikuwa wakipewa mission ni kukiwasha tu mpaka wenyewe mseme basi. Basi turudi Mogadishu, Somalia. Tunarejea kwenye kizaazaa tu chetu huku nchini Somalia, maana ndiko kisa kamili cha hii simulizi yetu Take the Bullet. Hakuna kupoa, na unaambiwa hapo wenye kucheza huo mchezo bado hajapatikana, licha ya kwamba tumeona watu wengi wanauwasha moto kisawasawa kama vile wakina Jimmy na wengine, lakini unaambiwa kwamba star ama nyota wa hii simulizi bado hajaonekana na hajazaliwa kabisa. Unafikiri hawa tu wanaowasha moto sio nyota wa hii simulizi? Je, huyo jamaa ambaye ndiye nyota mwenyewe na ndiye star wa hii simulizi atakuwaje? Hebu jiulize tu kichwani mwako atakuwaje? Ina maana atakuwa ni moto wa kuotea mbali kabisa kuzidi hata watu tunaowaona na kuwasikia hapa sasa hivi. Na watunzi wanakuambia kwamba bado hajazaliwa na hata hao wazazi wake pia bado wadogo, hata kubale bado. Da, watunzi bwana hawa wanakuwaga na mambo mengi usipime. Je, nikupe homework kidogo msikilizaji wetu? Atakayepatia hili swali basi kuna vocha ya buku 5 tu kwa atakayekuwa amepatia swali langu, ama atakayeweza kunitajia wazazi wa huyo star wetu wa simulizi hapo baadaye ni wakina nani kwa mujibu wa simulizi uliyoisikiliza kutokea mwanzo mpaka hapa. Niandikie wazazi wa huyo sterling wetu wa simulizi ni wakina nani. Wa kwanza kujibu kwenye comment hapo basi vocha ya buku 5 inamuhusu chap kwa mtandao wote ule yani. Natuma bila kuangalia. Kwa atakayejibu sawa ama atakayepatia basi tutamtangaza hapa ili ajipatie vocha ya buku 5, na atatangazwa kulingana na simulizi inavyokwenda. Kwa hiyo tukifikia episode ambayo ndio inayotoa jibu, basi mshindi wetu atatajwa kwenye hiyo hiyo episode. Sasa kazi kwenu wasikilizaji wetu kuendelea kutoa ubashiri wenu tu, na kama hutokuwa msikilizaji ama hutosikiliza hiyo episode na kutajwa, basi unaweza kabisa ukawa umekosa zawadi yako, maana tutatoa utaratibu wa kuweza kujipatia vocha yako kutoka kwa watunzi wetu Mrs. ON na Amani Kigoe. Unangoja nini sasa ndugu yangu? Wahi mapema sana. Utabiri wako unatakiwa kuandika kwenye comment ya hii episode na sio kwingine. Wahi vocha yako ya buku 5 sasa. Unachelewa nini wewe? Kumbuka ni wa kwanza kutabiri ndo huyo atakayekuwa wa kwanza kuweza kuipata zawadi hiyo pekee ya vocha ya buku 5, apate bando la kuendelea kutradadi na episode zinazofuata. Nahitaji kufanya jambo moja la akili sana. Alisikika Balozi Koeman akizungumza huku akiwa amekaa ofisini kwake. Jambo gani?
Paul aliuliza huku akiwa anamalizia kuandaa ujumbe wa email kwenye laptop yake. Nahitaji kuweza kuangamiza hawa watu kwa kuwatumia wao wenyewe. Kisha akawa anamtazama Paul usoni. Unamaanisha kitu gani? Tuma ujumbe. Naambia kwamba siko tayari kabisa kuiacha hii kampuni kwenye mikono ya waasi. Na wakiona rais wa Somalia anakosa nguvu, basi watume ndege ya kuja kutuchukua na ubalozi ufungwe, lakini sio kuwakabidhi kampuni mbwa hawa. Koeman alizungumza na kujadili hadi akamfanya Paul abaki akiwa amemshangaa. Huyu jamaa anajamini nini? Paul alijisemea kimoyomoyo. Tuma email hiyo na uende kanisani kwenye kile kituo uniletee wale wanangu waishi hapa hapa kwenye ubalozi. Balozi alizungumza huku akiwa anatoka ofisini kwake. Sawa mheshimiwa. Paul alijibu huku akiwa anatuma email kwenda nchini kwao. Paul alipomaliza kutoka nje ya ubalozi, kisha akachukua usafiri sambamba na walinzi baadhi, kisha akawa anaelekea kwenye kanisa ambako ndiko kuliko kuwa na kituo cha kulea watoto yatima wenye maisha magumu sambamba na mayatima. Ulinzi kwake ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu nchi ilikuwa imeshachafuka na waasi walikuwa wameshaamua liwalo na liwe tu, kama vita basi ni vita, ila wenyewe walikuwa hawataki Rais Omari na hawataki wazungu waendelee kuwepo nchini mwao na kuendelea kushikilia makampuni ya uchimbaji wa madini. Kivumbi kilikuwa ni kikubwa, usiombe ukutane nacho, maana kila mtu alikuwa anavutia kamba kwake. Waasi walikuwa na mlaumu Rais Omari kwamba anawatetea wageni waliokuwa wanafanya kazi ya kuweza kunyonya mali zao na kwenda kutajirisha nchi zao. Na upande wa Rais Omari na wao walikuwa wakilaumu waasi kwamba wanachochea machafuko na vita wenyewe kwa wenyewe na kuwatetea wazungu wakidai kwamba ni wawekezaji wanaowekeza nchini Somalia na kuzalisha ajira kwa watu wao. Wazungu wao wakiwakilishwa na Marekani, wao walikuwa wanamtetea Rais Omari kuwaomba waasi wakae meza moja ili kusudi kumaliza tofauti zao na kuijenga nchi yao ya Somalia. Na ndicho kilichokuwa kinawafanya waasi wamchukie Marekani na vibaraka wake, na sana sana kumchukia Balozi Koeman ambaye yeye alikuwa ni kama mpatanishi. Paul alifanikiwa kufika kanisani na moja kwa moja alikwenda kwenye uongozi wa kanisa na kuwaeleza shida yake iliyompeleka pale. Hata mambo yakuwa mengi, msimamizi wa kituo hicho alikwenda kuwachukua wale watoto wawili waliokuwa wamepelekwa na Balozi Koeman. Walikuwa ni watoto wa Kisomali na mmoja alikuwa wa kike na mwingine alikuwa ni wa kiume. Nurudini wa kiume na wa kike alikuwa anafahamika kama Fatuma. Lakini baada ya kuwekwa pale kanisani kwa takriban wiki nzima, walikuwa wameshabatizwa na kupewa majina mengine ya Kikristo. Na wa kiume alifahamika kwa jina la Albert badala ya Nurudini, yule wa kike alifahamika kwa jina la Magi badala ya Fatuma. Na walikuwa wameshaanza kufundishwa baadhi ya mambo ya dini ya Kikristo, japo kwao ilikuwa ni ngumu sana, ila taratibu walikuwa wameshaanza kuzoea. Watoto waliingizwa kwenye gari tayari kwa kupelekwa ubalozini, maana hali ilishaanza kuwa mbaya, na balozi alikuwa akiwapenda sana watoto na kuwahudumia kwa kila jambo, na gharama zote alikuwa akitoa yeye kwa ajili ya watoto wawili. Baada ya lisali moja kukatika tangu Paul atoke ubalozini, alionekanika sasa kurejea tena, huku akiwa analindwa vyema sambamba na wale watoto wawili wenye asili ya Kisomalia. Waliingia hadi ndani moja kwa moja, wakafika verandani na kukutana na wanafamilia wanaoishi mule ndani, akiwasubiria tu kwa hamu, maana walikuwa wameshapewa habari ya kwamba kuna wanafamilia wapya kabisa watakuja kujumuika nao. Mke wa Balozi Koeman alikuwa ameshaandaa na mavazi ya kwao pindi watakapokuwa wamefika tu basi wabadilishwe na wavae, kwa sababu rasmi walikuwa wamewachukua na kwa watoto wao. Wanasema kwa lugha ya kitaalamu ni kwamba walikuwa waadapti ama wamewarithi, licha ya kuwa wao walikuwa wana asili ya Kiarabu, lakini ile asili ya chotara ya Kiafrika wenye rangi kama ya chokoleti hivi, lakini rangi fulani vya kuvutia sana. Karibuni nyumbani wanangu, na kuanzia leo mtakuwa mkiishi hapa hapa tu kama watoto hapa. Mke wa Balozi Koeman alizungumza huku akiwa anawakumbatia, wakati Albert mwenyewe alikuwa ameduaa tu, maana walikuwa hawajui hata Kiingereza na walikuwa wanasikia tu wakizungumza tu bila hata kuelewa, na muda mwingi walikuwa wanaonekanika wenye aibu kwenye nyuso zao. Sasa maisha yao yanaanza rasmi ndani ya ubalozi wa Marekani, na walikuwa wanapendwa sana na kupewa kila kitu walichokuwa wanahitaji kupewa kama watoto. Walikuwa wakifundishwa lugha ya Kiingereza, walikuwa wakifundishwa dini ya Kikristo na mambo mengine mengi, limradi waje kuzoea mazingira ya mule ndani kwa haraka.
Twende Washington DC, USA. Sasa namna hii wanakubali vipi kirahisi namna hivi? Alisikika John ambaye ndiye mwenyekiti na mkuu wa ile kampuni ya Kimarekani ambayo ilikuwa imezuiwa nchini Somalia. Ni uamuzi kutoka kwa balozi wa Marekani nchini Somalia. Yeye ndiye ambaye anayejua hali halisi ya kule. Rosie alidakia. Sawa. Nadhani kila mmoja wetu amekuja na wazo mwafaka kabisa la kuweza kufanya, maana niliwaambia muwe na homework wiki iliyopita. Watu wote walikaa kimya na kila mmoja akawa na mtazamo mwenzake kuashiria ya kwamba mambo magumu. Vipi, mbona kimya? John aliuliza na kumtazama Rosie. Rosie alionekana kutazama kiti kimoja kilichokuwa kina mtu, na hicho kiti ndicho anachokaliaga kijana Semi, na siku hiyo mpaka kufika muda huo alikuwa hajaonekana kabisa hapo ofisini. Wakati wametulia, kila mmoja kijitafakari, mara ulionekanika mlango wa kuingilia ndani ukisukumwa, na aliyekuwa anasukuma alikuwa si mwingine bali alikuwa ni mzee mzima Godi akiwa ameshika makaratasi mkononi. Hey, kwamba umeshapita? John aliuliza. Kwa sababu mwakilishi wangu mnamdharau sana. Mzee Godi alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti cha mwanae, na wakati huo Semi na yeye akawa anaingia kisha akaenda kusimama nyuma ya kiti alichokuwa amekalia baba yake. Watu wote walikuwa wako kimya kabisa wakimtazama mzee Godi, na walikuwa wanamjua utata wake kwa sababu alikuwa sio mgeni kwao. Pindi anapokuwa anaamua kulianzisha kwenye vikao, huwaga analianzisha kweli bila hata kumwogopa mtu, na ndio maana John alishtuka baada ya kumuona ametinga kikaoni pale. Nadhani kwamba mwanao ameshakueleza tulichokuwa tunajadiliana wiki iliyopita? John alimuuliza mzee Godi. Ndio. Basi kama wewe umekuja na mawazo sawa, unaweza kabisa kuweza kuwasilisha tu, maana hapa ise watu wote naona mambo magumu. Hili swala lilikuwa linakusha tangu siku ile ile tu, ila kutokana na dharau zako wewe kijana, ndio maana umefanya mpaka leo tusiwe na jibu kamili. Huku mwanaume akiwa anakaa vizuri kabisa na kumtazama Semi. Wajumbe wengi bwana walijikuta wakiguna. Semi, hebu elezea ulichotaka kusema wiki iliyopita. Mzee Godi alimpa ruksa mwanae. Asante sana. Semi alizungumza huku akiwa anachukua baadhi ya karatasi kutoka babake. Johnny alionekana kabisa usoni hajapenda kile kitendo, ila hakuwa na jinsi, maana kila mtu mle ndani alikuwa anatetea hisia zake, kwa hiyo alikuwa ana haki kabisa kuzungumza. Kwanza kabisa nashukuru leo hii kupewa hii nafasi ya kuzungumza na kutoa mawazo yangu kwa ajili ya kuweza kuokoa kampuni yetu. Bwana wewe, hebu ongea tu basi tunakusikiliza. Hizo shukrani tu mwisho umalize muda wako bure. Ala, Johnny alidakia. Tulia mwenyekiti. Mzee Godi naye akadakia kumtuliza mwenyekiti wao. Wazo langu mimi ni kwamba sio lazima kuondoka na mali kuja nazo nchini Marekani, ila tunaweza tukaziacha mali zetu kwenye ile ile nchi ama tukazipeleka kwenye nchi yenye amani na kuzificha huko bila hata wenye nchi kuhusika kujua, lakini kwa uangalizi wa hali ya juu sana na ulinzi mkali ambao utafanya mali zetu zikae huko kwa muda mrefu bila kuharibika. Na kitu pekee ambacho ninachoshauri ni kutengeneza password ambazo zitakuwa ziko strong na ambazo zinaweza kabisa kukaa muda mrefu bila kuharibiwa na bila kufunguliwa. Kwa sababu mali zetu zimegawanyika kwenye sehemu tatu. Basi sehemu ya kwanza kabisa ipelekwe Tanzania ikafichwe huko. Sehemu ya pili iletwe huko nchini siku ambayo atakuwa anaitwa balozi, na sehemu kubwa ya mali inayobaki inatakiwa ifichwe pale pale Somalia kwenye ile mitambo ya kampuni ile ambayo iko kule baharini. Mwanaume akatulia kidogo na kuwatazama watu waliokuwa wametulia akimsikiliza kwa umakini sana. Rosie yeye alikuwa akimsikiliza huku akiandika kwenye notebook yake ili baadaye akafanyia uchunguzi zaidi. Kwa nini nimegawa mali kwenye hayo makundi matatu? Kwa sababu baadaye hata kama itapita miaka kadhaa bado tunaweza kabisa kuzichukua kwa kufuata password ambazo tunaziweka leo hii. Tutazichukua kwa njia ya makaratasi, yani mikataba, na tutazichukua mali kama mali. Tunaweza kuachia waasi mikataba inayoaminisha ya kwamba mali haiwezi kabisa kutoka bila hiyo mikataba, lakini baadaye tunakuja kuchukua bila hata wao kujua kwa kutumia watu maalum kabisa watakaokuwa wametrainiwa kulingana na password zitakazokuwepo. Kisha mwanaume alishwa karatasi chini na kutulia kidogo. Ila angalizo hapo, kwa ile mali itakayokuwa imebebwa na balozi kuja nchini yenyewe iwe imegawanywa sehemu mbili pia. Kiasi kikubwa ibebwe na balozi mwenyewe na ulinzi uwe ni mkubwa sana, na nyingine kiasi kidogo ibebwe na balozi wa bandia tu wakati wa kwenda uwanja wa ndege kwa sababu ya kiusalama, na uhakika kabisa kwamba tunaweza kabisa kuokoa mali nyingi zaidi. Yangu ni hayo tu, na ndio nilikuwa nahitaji kuzungumza wiki iliyopita. Kisha Akamtazama babake na kubaki akitabasamu. Watu wote kwenye kile kikao walianza kumpigia makofi Semi na kumshangilia kasoro John ambaye alikuwa ameshika kichwa kwa aibu tu na kutulia. Kazi kwako mwenyekiti. Kulikubali wazo au kulikataa tukatafuta njia nyingine. Mzee Godi alizungumza akiwa anamtazama John. Nitatoa jibu baadaye. Kwa sasa hivi kikao kinaishia hapa. Ha? Kinaishaje bila kupata majibu? Walisikika baadhi ya wajumbe wakihoji kwa mshangao usoni. Ikulu inataka tupeleke jibu baada ya kikao hiki, alafu wewe unasema kwamba eti majibu baadaye. Wazo hili hapa amelisema Seni, shida yako ni iko wapi labda? Eh? Tuliandikie tu hili hapa tumpeleke mrejesho Ikulu. Rosie alisisitiza. Nimesema hivi, nendeni wote nje. John alifoka wakipiga meza. Watu wakaanza kunyanyuka kutoka nje huku wakiwa wamechukia sana yani. Mzee Godi, Semi na Rosie mtabaki hapa. John alizungumza huku akiwa anaandika baadhi ya mambo kwenye notebook yake. Bwana we. Usidharau mtu kwa kumwangalia tu eti. Basi twende Mogadishu, Somalia. Tumeeleza vya kutosha, hatuna tena muda wa kuweza kuongea nao tena. Kilichobaki ni kuwaondoa kilazima tu na mali zao zote wataziacha hapa watake wasitake. Alisikika Black Bob akizungumza kwa hasira kweli kweli akiongea na watu wake. Lakini wakati kikao chao kinaendelea kwenye makao makuu yao, mara ujumbe mfupi uliingia kwenye simu yake na kumfanya atulie kidogo na kuitazama kwa muda. Hakutaka kujibu kwa ujumbe mfupi, alichokifanya alianza kubofya bofya tu kisha akaweka simu yake sikioni na kusikiliza. Hello. Yep, unaongea na Balozi Kwemani hapa. Kuna jipya gani toka kwenu? Abduli aliuliza, ama unaweza kumuita Black Bob. Tumekubaliana matokeo yenu, ila tunachokitaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunayo mali tulizokuwa nazo ili tufanye makabidhiano rasmi. Na kitu cha msingi kwa sasa hivi tutafanya makabidhiano kwa mkataba. Kwemani alizungumza huku akiwa anamsikiliza Abduli aone atamjibu nini. Abduli alitulia na kuwatazama watu wake, na kwa kuwa alikuwa ameweka loudspeaker basi kila mtu akawa amesikiliza kinachozungumzwa na Kwemani. Yes, kubali. Alisikia Kimu akidakia. Abduli alitulia kwa muda huku macho yake yakiwa kwa Kimu na kuona vile Kimu alivyokuwa anasisitiza, basi ikabidi akubaliane na Kwemani. Sawa, tumekubaliana ninyi. Vizuri. Tunarejea asisi ya kuingia kwenye mitambo yetu. Haina shida, muda wote tu mnaotaka kuanzia sasa hivi ndani ya masaa 24. Haya, baada ya hapo ruksa itakuwa imefungwa. Kisha mwanaume wa shoka akakata simu. Amesema kwamba ametupatia masaa 24 kuanzia sasa hivi tu tumesha kwenda kutoa kila kitu chetu. Balozi Kwemani alizungumza na wenzake sambamba na ikulu ya Marekani kwa kutumia simu. Masaa mengi sana hayo. Ndani ya masaa mawili tunatakiwa tumeshaondoa kila kitu. Alisikika CEO wa ile kampuni ya uchimbaji wa madini pale Somalia. Po, embu andaa mikataba na uhakikishe kwamba kila kitu kinakuwa cha kueleweka tu kwao na wasiweze kabisa kuweka pingamizi lolote lile. Wengine tunaweza kuchukua wataalamu na kwenda kufungia ile mitambo ya uchimbaji na mafuta bandarini, wengine waende kutoa dhahabu na madini mengine. Naomba kabisa muhakikishe kwamba hakuna makosa tunayoyafanya, mfate mwongozo tulioletewa, sawa? Balozi Kwemani alisisitiza huku akiwa anavaa koti lake la suti na kutoka ofisini kwake. Sasa ikawa ni ekaeka kwenda kufanya kama alivyokuwa ameagizwa. Ikumbuke kwamba wanachoenda kukifanya hapo ni kufuata ule ushauri wa bwana mdogo Semi. Huku mkataba wa maandishi unaandaliwa na huko huko nako kwa chini chini tu kati wanafanya utaratibu wa kuficha mali na kufungia mitambo yao ili hata kama watakapokuwa wameondoka basi isiweze kutumika na watu wengine mpaka hapo watakaporudi tena. Hao ndio Wamarekani bwana. Waga hawataki hata siku moja washindwe kwenye vita. Yaani kila kitu wao walikuwa wanataka tu kuonekana kwamba ni washindi. Walikuwa wakiamua jambo lao basi lazima litimie. Waligawana, kila mmoja alikwenda na kundi lake tu, ila balozi mwenyewe alikwenda na wataalamu kwenye ile mitambo ya kuchimba mafuta bandarini, na huo ndo ulikuwa unahitajika sana na Wamarekani sambamba na waasi kuliko kitu chengine chochote kile. Safari ilikuwa njema, maana hata hawakusumbuliwa njiani na waasi, maana walijua kwamba wanakwenda kufanya jambo lililokuwa na faida pande zote mbili, na wakati huo alishapangwa rais wa Somalia Bwana Omar ya kwamba wanakwenda kuwazoofisha waasi na mambo yatakuwa sawa tu. Msafara kweli ulifika kwenye eneo la tukio na waasi walikuwa wapo kwa karibu kabisa wakisikiliza Wamarekani yao ili kazi yao ifanyike sawa sawia. Waasi walijua kabisa kwamba Marekani wanakwenda kufungua mitambo yao ili watakapokuwa wameondoka basi waasi wabaki wakijibweda tu na mafuta ya bure yani. Kumbe bwana, wenzao walikuwa na mipango yao ya siri tu ya kutaka kufanya mali zote zibaki kwa ajili yao tu hata kama itakaa miaka 100. Kazi ilianza ya kufunga na kufungua baadhi ya nati, na baadhi ya mitambo mingine ilikuwa inafungwa na kufunguliwa kwa nati ama koki, ila mingine ilikuwa inafungwa na kufunguliwa kwa koki maalum zenye kuwekewa password. Sasa hapo wakawa wanaweka password zao mpya zilizokuwa zinatungwa na Mwamba Semi. Yaani hapo Semi alikuwa ameplay part kubwa ya huo mpango na alikuwa anadharauliwa awali, lakini kumbe alikuwa na mpango mzuri kabisa wa kuokoa mali zao na kampuni yao ya uchimbaji wa madini. Usisahau hata nukta iliyoweka kwenye hiyo password. Alisikika Balozi Koeman akiwa anamsisitiza mtaalamu ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuingiza password mpya kwenye mtambo wao. Hilo mzee, hata usiwe na shaka nalo. Lazima mambo yaende kama tulivyopanga. Huku akiendelea tu kuweka mambo sawa. Take the bullet. Mtaalamu alikuwa anazungumza akiandika hizo herufi alizokuwa anatamka, yani T A K E T H E B U L L E T, alama ya kiulizo. Baada ya saa nzima watu wakawa wameshamaliza kazi ambayo ilikuwa imeweka mahala pale na kuanza kutoka kwenye ule mtambo, huku waasi wenyewe wakiwa hawaelewi kitu. Done. Ilisikika sauti ya mtaalamu mwingine kutoka kwenye migodi mingine ikimpa taarifa Balozi Koeman ya kwamba hata wao wameshamaliza. Sawa, kazi nzuri. Koeman alijibu huku akiwa anaingia kwenye boti yake baada ya kutoka kwenye mtambo na safari ya kwenda kwenye meli anazoishi Mwamba Abduli. Huku wao wakiwa wamepumbazika tu na mtambo wa mafuta, kumbe huko wanaume walikuwa wanachoma madini mengine na kuyapeleka uwanja wa ndege tayari kwa kuyasafirisha kwenda nchini Tanzania kama maelekezo yalivyokuwa yanasema. Watu walikuwa na akili sana na kila mmoja alikuwa akicheza rafu hizo kwa ajili tu ya kuweza kunufaisha taifa lake, maana hakuna kulaza damu na wakati mambo yako wazi wazi. Koeman alikwenda kukutana na Abduli wakazungumze mengi na kumpatia baadhi ya mikataba iliyokwisha andaliwa awali kabisa, na kuahidi ya kwamba kuna mingine inaendelea kuandaliwa, ikimalizika tu basi watafanya makabidhiano na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Kwa kuwa Abduli hakuwa anajua kinachoendelea, na tena sio yeye tu bali mpaka watu wake wanaomzunguka na wao walikuwa hawajui kinachoendelea nyuma ya pazia, Abduli alikubali na kumwacha balozi wa Koeman aondoke tu, akisisitiza ya kwamba wafanye haraka ili mambo yawe sawa kabla jamaa hajabadili maamuzi. Bwana we. Ndani ya ubalozi wa Marekani walionekanika wafanyakazi wa ubalozi wakiwa wako haihai, kwa sababu kulikuwa na jambo ambalo walikuwa wanatakiwa kulifanya haraka ili mambo yaende kama yalivyokuwa yamepangwa. Hakikisheni mikataba inayofuata iwe inaeleweka kama jamaa wanavyotekeleza, si ndio? Paul aliendelea kuwasisitiza wenzake ambao walikuwa wako busy kutengeneza mikataba ya uongo huku wakiwa wako makini sana. Huku anaendelea na upikaji tu wa mikataba feki, huko nako mambo akawa anafunga funga baadhi ya mambo yao muhimu kabisa na mikataba ya siri sambamba na nyaraka za serikali za Marekani. Hakuna kuacha kitu kwenye hiyo nchi pindi tu atakaposema kwamba muda wa kuondoka umefika. Maana ukiacha hata kurasa moja tu ya nyaraka za serikali, basi ujue nchi yenu itakuwa ipo kwenye matatizo. Nahitaji siri zote zihifadhiwe kwenye mtandao wa serikali yetu, ili tutakaposema kwamba tunarudi kuchukua kilichokuwa chetu iwe ni rahisi kwa watu ambao tumewatuma. Balozi Koeman alizungumza akiwa amekaa kwenye kiti chake na macho yakiwa kwa Paul. Unahisi kwamba vitakaa kwa muda mrefu? Password ndo ambayo itakayolinda hiki kitu. Na kikubwa, hiyo password ikiwekwa bado anakwenda kuiongezea anayeitengeneza huko. Kwa maana hiyo sisi tunaingiza tunavyojua, ila kuna mwamba anakwenda kuweka anachokijua yeye. Hata kama tukisema sisi tuingize hatutoweza, kwa sababu jamaa atakuwa ameshaweka kitu anachokijua yeye mwenyewe. Kwa hiyo unataka tuhifadhi hizi nyaraka na hii hapa mikataba ya ukweli tu kwenye hizo password? Ndio, ndo maana yangu hiyo. Okay, sawa, haina shida. Paul alijibu kwa akiondoka ofisini kwa Balozi Koeman. Mambo yalikuwa ni mengi na muda ulikuwa ni mchache sana kwa kufanya mambo yote hayo. Ila kiukweli kwa asilimia kadhaa walikuwa wameweza kufanya kwa kiasi chake na kufanya baadhi ya mali zao kunusulika sambamba na kampuni yao pia. Makampuni mengine madogo madogo tu zote walikubali kuwakabidhi waasi, na waasi walianza sasa kuweza kuelewa ya kwamba kule Marekani walikuwa wana nia njema kwao, lakini kumbe bwana wenzao walikuwa na mpango wao mwingine kabisa. Serikali ya nchi ya Somalia walianza kuingia vitani dhidi ya waasi kwa sababu walianza kufanya mambo ya ajabu na kuwabugudhi watu. Walianza kupola vitu vya watu na kuwafanyia manyanyaso raia wasiokuwa na uwezo.
Walizagaa kwenye jiji la Mogadishu na kufanya waliokuwa wanajisikia kufanya. Hali ile iliwafanya wanajeshi wa serikali waingilie kati wakisaidiwa na jeshi la Umoja wa Mataifa. Lakini hali ilikuwa ni mbaya, maana watu wengi wasiokuwa na hatia walikuwa wakiuawa na kufanya hata mataifa mengine ya Ulaya na Amerika kuingilia kati na kuwataka waasi sambamba na serikali waache mapigano, wakae meza moja na kwa mazungumzo. Lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana, maana waasi waliochachamaa kabisa na kumtaka Rais Omari aondoke madarakani na waachie nchi yao tu ambayo wao walikuwa wanasema kwamba ameiuza kwa wazungu. Maandamano yalianza na mengi yalikuwa yanaongozwa na waasi sambamba na watu wao waliokuwa wanawasaidia, wakidai kwamba Rais Omari anaiendesha nchi kidikteta na anafanya mauaji ya raia wake kulazimisha kuendelea kukaa madarakani. Mataifa makubwa yalikuwa yakishurutisha hilo swala, lakini ilishindikana. Ndio kwanza mauaji yalikuwa yakiendelea nchini Somalia na haswa hasa kwenye jiji la Mogadishu. Waasi walikuwa wanataka Umoja wa Mataifa kuondoa majeshi yao ili mapigano yaishe, na Umoja wa Mataifa wakawa wanataka mapigano yaishe ndipo waondoe wanajeshi wao. Sasa kukawa kuna mvutano hapo, waasi, serikali ya Somalia na Umoja wa Mataifa wakiwa sambamba na Marekani. Maandamano yalianza kushika kasi kila kona ya nchi, na maandamano mengi yalikuwa kwenye ile miji ya kibiashara na miji yenye madini na iliyokuwa inakaliwa na watu wengi. Milipuko ya kujitoa muhanga ilianza kurindima ndani ya nchi na kuwafanya raia kuishi bila amani na kuanza kukimbia makazi yao. Watu wengi walikuwa wakiuawa bila sababu na wengi walikuwa wakifa ni watoto, wazee na wakina mama. Hali ilikuwa ni mbaya nchini Somalia na hakuna tena aliyekuwa anajali hiyo hali. Mwezi mmoja baadaye, baada ya mwezi mmoja, hali ya nchi ya Somalia ilikuwa imeshaanza kuwa mbaya tena sana sana kwenye mji mkuu wa hiyo nchi ambao unafahamika kama Mogadishu. Waandamanaji walianza kuingia mitaani na silaha kupinga utawala wa rais ambaye alikuwa madarakani, wakishinikiza ya kwamba aondoke madarakani na waachie nchi yao. Serikali hiyo ilikuwa inatumia kila njia kuweza kuondoa hao wapiganaji na waandamanaji ambao walikuwa wanahitaji serikali itoke madarakani. Polisi walihusika kwa kumwagwa kila kona ya jiji la Mogadishu, na serikali walipoona polisi peke yao hawatoshi, wakaamua kabisa sasa kuwatawanya na wanajeshi mitaani sambamba na vifaru vilivyokuwa vinazagaa kila kona. Unaambiwa amani haikuwepo tena. Hakuna kufanya biashara kama zamani. Mitaa mingi muhimu ilifungwa na maduka mengi makubwa yalifungwa na wizi ukawa umeongezeka katikati ya jiji hilo la Mogadishu. Walikuwa wanavamia tu maduka ya watu na kuvunja, kisha wanachukua bidhaa na kukimbia nazo. Vitendo vya upolaji vikazidi kushamili na wengi waliokuwa wakifanya hayo ni wale waandamanaji waliokuwa wameamua kuingia mtaani kupinga serikali ambayo ilikuwa madarakani. Muda mwingine hadi wanajeshi walikuwa wakifanya vitendo hivyo vya kinyama vya kuweza kuwadhulumu raia mali zao na kwenda kuuza nchi za jirani ama kwenye majiji na miji mingine ya nchi ya Somalia ambayo yalikuwa hayana migogoro. Nani alikuwa anatamani kukaa kwenye jiji la Mogadishu? Kila mtu aliona chungu hilo jiji, na balozi nyingi zilifungwa na watu wakawa wanasafirishwa kurudi makwao, na waasi wengi walikuwa wana hasira na wazungu kwa kigezo cha kusema kwamba walikuwa wanamsaidia rais ambaye alikuwa madarakani na kwa kumpendelea tu kwa kila suala. Sasa kasheshe ikawa kwa hao wazungu ambao walikuwa wamesalia nchini Somalia, haswa hasa kwenye jiji la Mogadishu. Wazungu wengi waliokuwa wamesalia walikuwa ni wa Marekani na watu wa Ulaya kutoka taifa la Uingereza na Italia. Basi walikuwa wakikutana na maswaibu ya hatari na wengi walikuwa na uawa hovyo na waandamanaji. Sasa ilifikia hatua hata serikali ilianza kuzidiwa kwenye hilo jiji la Mogadishu na kuamuru sasa vikosi vyake vingine kutoka mipakani kuja kusaidia kutuliza vurugu. Ubalozi wa Marekani ulikuwa kwenye ulinzi mkali licha ya kuwa ndio ubalozi ambao ulikuwa ukipigwa sana vita na waasi na kuhitaji waondoke mara moja nchini kwao. Hatuhitaji kutumia nguvu kwa ajili yenu, nye nguruwe tu mliokuwa mmesalia kwenye ardhi ya Somalia. Tunawapa masaa 48 mwe mmeshaondoka nchini kwetu. Kinyume na hapo, wa Marekani wote watakuja kujuta kwa uamuzi wao kuchelewa kuondoa watu wao kwenye ili jiji la Mogadishu. Alisikia kiongozi wa waasi Bwana Abduli waliokuwa wameushika mji wa Mogadishu.
Kila kona kukawa ni fujo, yani unaweza kusema sasa hivi ilikuwa ni fungulia mbwa tu, ama kule kwetu Mpanda kipindi kile cha sikukuu wakati tukiwa tunakwenda disco pale Paradise tulikuwa tunaita fungulia bule ama fungulia mbwa. Waasi walikuwa wametapakaa kila kona kwenye mitaa ya jiji la Mogadishu na walikuwa wakifanya vile walivyokuwa wanajisikia wao. Polisi wengi wakiwemo na wanajeshi walikuwa wakiuawa kipindi tu wanapokutwa na kuzidiwa. Wao walikuwa wanaitwa ni wasaliti kwa kuwasaidia wazungu ili wawaibie mali zao. Waasi walikuwa na silaha na walikuwa hawatanii kabisa hata kidogo. Wakisema wanahitaji kufanya jambo lao ndani ya jiji la Mogadishu, walikuwa wameshauteka mji mzima na kuzunguka kila kona, kisha kuweka ngome yao, hakuna mtu kutoka wala hakuna mtu kuingia. Waliokuwa wanaruhusiwa humo ndani kwa muda huo ilikuwa ni watu kuingia kuchukua watu wao na kutoka kwa watu ambao walikuwa wanaondoka kwenye hilo taifa, na ilikuwa ni ndani ya masaa 48. Yakipita hapo tu hakuna panya yote atakayeruhusiwa kuingia wala kutoka. Kwa mujibu wao wenyewe wanakuambia kwamba wataanza sasa operation safisha jiji, na kila watakapokuta ngozi nyeupe basi ajue kwamba kifo kitamhusu. Hao ndo wa Somalia bwana, walikuwa wameshachoka kuishi kinyonge na kutawaliwa kionevu, na walikuwa wakisema kwamba hivyo jua kabisa kwamba watanii, na kweli wakikukuta tu nje ya hayo masaa 48 waliokupa basi lazima watakuua tu. Ndani ya ubalozi wa Marekani akaonekanika balozi wa Marekani na familia yake wakiwa hapo kwenye ulinzi mkali, na alikuwa amechukua watoto wawili wa Kisomalia, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Watoto hao waliokota kipindi cha nyuma kwenye mazingira magumu, na kila mtoto aliokotwa kwenye mitaa yake tofauti kabisa na mwenzake, na wote walikwenda kulelewa kwenye kanisa moja ambalo lilikuwa likidhaminiwa na Wamarekani. Lakini baada ya machafuko kuanza kutokea, ndipo balozi wa Marekani walipoamua kuwachukua watoto hao na kutaka kuondoka nao kwenda nao nchini kwao kuwalea, maana walikuwa ni yatima baada ya wazazi wao kuuawa kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Walifanikiwa kuwabadili mpaka majina hao watoto kutoka kwenye majina ya Kiislamu na kuwa majina ya Kikristo, na yote hiyo ilikuwa ni kutokana na kwamba walifanikiwa kuwabatiza na kuwaingiza kwenye dini ya Kikristo. Mtoto wa kiume alifahamika kwa jina la Albert na wa kike alikuwa anafahamika kwa jina la Maggie, na walikuwa wakipendwa sana na huyo balozi wa Kimarekani, na aliahidi kabisa kuwasaidia na kuwapatia uraia wa nchi ya Kimarekani. Shida ikawa ni jinsi ya kutoka nao, kwa sababu wa Somalia wenyewe walikuwa wako tayari kwa Marekani hao kutoka na watu wanaosadikiwa kwamba ni raia wa Kisomalia. Varangati lilianza mapema tu baada ya kupewa masaa 48, yali katika masaa 4, na ndipo jamaa wakatimba kwenye ofisi ya ubalozi huo wakihitaji kuingia ndani kwenda kukagua nyumba nzima ili kusudi wajiridhishe, ndipo wawaruhusu kuondoka. Na kama wakisema wakatae, basi Wamarekani wote waliokuwa ndani ya hiyo ofisi watauawa na hakuna hata mmoja ambaye atakayetoka salama. Hakuna shida, waambie watupe nusu saa tu tuweke kila kitu chetu sawa, halafu tutawaruhusu kuingia. Alisikika balozi akizungumza na mlinzi mkuu wa ubalozi, huku watu wengine na wanajeshi wakiendelea tu kuchoma moto baadhi ya makaratasi sambamba na nyaraka za siri za kiofisi. Walifanya hiyo kazi kwa muda wa nusu saa, ndipo walipowaruhusu jamaa waingie ndani, na walikuwa wako wengi sana, hata wangesema kwamba wavimbishane nao basi wasingeweza kutoka salama. Jamaa walianza kukagua kila kona ya ubalozi na kila mmoja alikuwa na silaha yake iliyokuwa imeshiba risasi bila kujali kile walichokuwa wanakifanya ilikuwa ni kosa kubwa kisheria. Maana hapo unahesabika umevamia nchi ya Marekani, yani umeingia nchini Marekani na silaha. Lakini wao walikuwa hawataki kujua hilo. Walikuwa hawataki kabisa kujua hilo. Swala walichokuwa nakitaka wao ilikuwa ni nyaraka muhimu ambazo inasemekana Wamarekani walikuwa nazo. Hatutatoka humu ndani kama mtatupa ramani na funguo ya hazina ambayo mlioichukua kutoka kwa rais ambaye alikuwa madarakani. Alisikika jamaa mmoja ambaye aliyewaongoza wale waandamanaji kuingia ubalozini kuzungumza na balozi wa Marekani. Lakini sio makubaliano yetu hayo. Kwa hiyo unataka makubaliano na wakati uko ndani ya nchi ya watu? Unataka makubaliano gani wakati tunataka mali zetu? Humudi aliongea huku akimalizia na risasi moja iliyokwenda kumtandika mhudumu mmoja wa Kimarekani ambaye alikuwa anahudumia kwenye ule ubalozi. Wanajeshi wote wa Marekani waliokuwa wako ndani ya ubalozi walikoki silaha zao na kuwaonyesha wale waasi ambao walikuwa wako ndani ya ubalozi. Mnataka damu iendelee kumwagika, si ndio? Jamaa aliuliza huku akiwatazama wanajeshi wa Kimarekani. Taratibu balozi waliamuru wanajeshi wake washushe silaha zao chini ili mambo yasiendelee kuwa mabaya. Sawa, tunawapatia.
Balozi alikubali na kumpa ishara mkuu wa ubalozi ili alete hizo nyaraka za hazina. Hawakutaka watu kupoteza muda, walichukua walichokuwa na kitaka na kukikagua. Walipothibitisha ndio chenyewe, walianza kushangilia kwa kuzimimina risasi hewani huku wakitoka nje. Baada ya jamaa kutoka nje, watu ndani walipumua na wengine wakaonekanika kumuwahi yule mwanamama aliyetandikwa risasi na kuanza kumpatia huduma ya kwanza, maana damu zilikuwa zikimtoka. Bwana, swali ni je, wataweza vipi kutoka na hawa watoto wa Kiafrika wa Kisomalia? Sio wa Kiafrika bwana, machotala wa Kiarabu hawa. Wataweza vipi kutoka nao raia wa Somalia kwenda nao nchini Marekani kama kila kitu wanachunguzwa mpaka vyumbani wameenda kukaguliwa kama hawajatoka na mzigo wa Somalia hapa? Itakuwaje kama tu dhahabu na mali hawaruhusiwi kutoka? Je, kutoka na Msomalia kwenda naye Marekani? Lakini kumbuka Bwana Koeman alisema kwamba anawatumia watu wao wenyewe kuweza kuharibu wao wenyewe. Unaambiwa huu ndio mchezo wa Take the Bullet. Achaga masiala wewe. Unaambiwa kwamba Sterling mwenyewe hajazaliwa, lakini waandishi wametuambia kwamba hebu tupate kuwatabiria tu nani watakuwa wazazi wa Sterling atakayekuja kuzaliwa. Andika kwenye comment hapo chini. Uko mbele tunakoenda, kama mtakuwa umepatia na ukawa ni wa kwanza kupatia kujibu hilo swali, basi utatangazwa huko mbele ya simulizi yetu, na pia kuwa tayari kupokea bando, hapana, kupokea voucher ya buku 5 mtandao wote ule, au sio bwana? Tukutane basi katika sehemu ya 3. Ukiingia ndani ya SMX hapo usisubiri, simulizi inapatikana sasa hivi, au sio bwana? Hey, msimu, yani sehemu ya 3 mpaka mwisho kabisa unaipata. Simulizi ni Take the Bullet. Mtunzi ni Mrs. DON, mke wangu jamani, namaanisha director ndio mimi. Sasa mke wangu ndo katunga simulizi. Alafu Amani Kigoe ndo kaiandika yani. Alafu mwamba anajua yani. Wewe unampa kisimulizi kifupi tu, alafu jamaa anakupa bonge moja la series. Hujaikubali kwani mpaka sasa hivi? Kama umeikubali basi tukutane katika sehemu ya 3 kujua nini kile. 0677062012 WhatsApp huko. Njoo pia unaipata simulizi mpaka mwisho sasa hivi. Hainaga kulemba hiyo. Ciao.